Ni siku nzuri kabisa, siku ya tarehe 12 ya mwezi wa kwanza 2023, ikiwa ni siku ya Alhamisi. Ni kukaribisha sana kwenye uchambuzi wa habari mbalimbali za michezo pamoja na burudani ambazo zimekwenda kuandikwa kwenye magazeti ya hii siku ya leo. Na hii siku ya leo basi tumeweza kufikiwa na magazeti mengi kwelikweli ya michezo pamoja na burudani. Habari kubwa zaidi ni sakata la Feitoto pamoja na Yanga, huku tukiambiwa ya kwamba Feitoto agoma kabisa kuweza kurejea tena kwenye viwanja vya Jangwani Yanga. Lakini pia TFF waliweza kutoa maamuzi ya kwamba Yanga ni bado Faisal ni mchezaji halali kabisa wa kikosi cha wananchi, lakini Feitoto yeye ameweza kugoma kabisa kuweza kurejea kwenye kikosi cha Yanga. Itaishaje hii? Basi endelea kusalia nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa uchambuzi wa magazeti haya ya michezo pamoja na burudani. Moja kwa moja tunalikamata gazeti la Mwanaspoti ambalo lenyewe limeanza kwa kusema ya kwamba Simba yamtumia striker mpya mkataba, Robertinho ataja star anayemtaka, lakini pia Yanga akili kubwa yaanza kazi leo, Yakuba out, lakini pia Gael Bigirimana pamoja na Kisinda msala mpya, striker Yanga achimba mkwara mzito. Lakini pia kuna habari ambayo inasema ya kwamba mwamuzi England alipwa milioni 118. Hili ni gazeti Mwanaspoti. Gazeti la Mwamachinga Sport yenyewe inasema Yanga kusajili wawili wa kimataifa, lakini Jamvi la Habari lenyewe nasema Feitoto na TFF bado hakujaeleweka, mwenyekiti adai atakabiliana na mahakama ya michezo ya kimataifa ya CAS. Lakini pia Waarabu noma sasa wamtaka Aziz Ki, Mtibwa Sugar ya msajili Vitalis Mayanga. Hili ni gazeti la Mwanaspoti. Gazeti Habari Leo nanyi inaanza kwa kusema Yanga kushusha wawili wapya, Nabi amtaka Feitoto mazoezini, lakini Mo awatoa hofu mashabiki kuhusiana na usajili. Gazeti Nipashe lenyewe inasema ya kwamba Feitoto agoma kurudi Jangwani, mikakati mpya ya kukata rufaa yaanza, aeleza hana mpango wa kurejea kwenye kikosi cha wananchi Yanga. Bana, hili ni gazeti Nipashe. Gazeti ni gazeti ya Majira yenyewe inaanza kwa kusema ya kwamba Young Africans kushusha majembe mawili hatari, Mgunda afurahishwa na ujio wa Robertinho. Huyu ni kocha msaidizi wa wekundu wa Msimbazi Simba Juma Mgunda amefurahishwa na ujio wa kocha mpya Robertinho Vieira ambaye alikuwa akikinoa kikosi cha Vipers United kutokea pale nchini Uganda. Hili ni gazeti Majira. Gazeti Uhuru lenyewe nasema Simba hii mjipange kwelikweli, Yanga ya mtega tena Feitoto, lakini Feitoto agoma kurejea ndani ya kikosi cha wananchi Yanga. Hili ni sakata ambalo linaendelea kati ya Feitoto dhidi ya Yanga, na mchezaji huyo ameweza kugoma kabisa kurejea kwenye kikosi cha Yanga licha ya kwamba waliweza kuamua ya kwamba mchezaji huyo bado ni mali halali kabisa ya wananchi Yanga, lakini yeye amegoma kurejea kwenye kikosi hicho. Unadhani hili sakata litaishaje? Je, Faisal atarudi ndani ya kikosi cha Yanga ama Yanga wataamua kumwachia moja kwa moja? Basi endelea kusalia nasi. Lakini kama bado hujasubscribe channel hii, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, ili usipitwe na taarifa zetu za michezo pamoja na burudani kitaifa pamoja na kimataifa kila siku. Asante sana, endelea kusalia nasi.